Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kusikiliza kile ambacho tumeandaliwa. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa njia mbalimbali. Hakika ushiriki wenu ni wa muhimu sana katika kusababisha ufalme wa Mungu kusonga mbele. Kumbuka kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na namna pekee ya kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ndio maana tunakukaribisha katika vipindi vya Neema na Kweli, vipindi ambavyo vimetengenezwa makususi ili kukusaidia wewe uwe na maarifa kama ya mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo, ili ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu tunalosema kwamba neema ya kustawi, na tumeshaangalia vitu kadhaa. Sasa leo nataka tuende kwenye point moja kwa moja. Tumeona kwamba mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu ni sisi kufanikiwa na kustawi sana. Hayo ndio mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Tumeona hivyo katika Yeremia 29:11, tukaona hivyo pia katika waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa pili, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako inavyofanikiwa na kustawi. Si nimeuboresha huo mstari kidogo. Alafu tukaona pia katika Yoshua 1:8 anasema kitabu hichi cha neno kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, ama tafakari mchana na usiku, upate kuyatenda hayo yaliandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana. Kwa swali linakuja sasa, kama mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu ni mimi nifanikiwe na kustawi, kama mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu ni mimi nifanikiwe na kustawi sana, kwa nini watu waliookoka inaonekana maisha ya mafanikio na ustawi ni tatizo? Kama Mungu anataka mapenzi yake, matamanio yake, shauku yake juu ya watu wake ni wao wafanikiwe na kustawi sana, inakuwaje basi watu waliozaliwa mara ya pili, watu waliookoka wanapata changamoto katika eneo la mafanikio na ustawi? Kwa nini linakuwa ni eneo gumu? Kwa nini linakuwa ni eneo gumu? Ndio swali ambalo nataka tulijibu sasa leo hii, kwa sababu wengine wanasema tunakaa kwenye neno, tunakaa kanisa, tunafanya nini, lakini swali nilisema wiki iliyopita kwamba unachofundishwa ni kitu gani? Hicho unachofundishwa kinasaidia kubadilisha ufahamu wako? Kumbuka, kinachoweka watu huru ni kweli. Je, hicho unachokisikiliza ni kweli? Kweli ya nani? Kweli ya Kristo? Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Yohana 1:17. Alafu nitakuonyesha. Sasa niseme kitu kimoja, nikuombe rafiki, popote pale unaponisikiliza, hebu kuwa mnyenyekevu katika moyo, maana tutakayozungumza hapa kidogo kuna wengine atawaparuza paruza hivi, lakini lengo ni kukutoa hapo ulipo ili uende kwenye kiwango ambacho Mungu amekusudia. Na maisha ambayo Mungu amekusudia ni maisha ya wewe kufanikiwa na kuwa na ustawi. Si watu tuliookoka ndio tunatakiwa tuwe mfano katika jamii, katika maeneo yote. Katika maeneo yote. Si hailipi sana kama watu ambao hawajaokoka wanapiga foleni hospitali na wewe uliokoka unaenda kupiga foleni hospitali, kwa sababu magonjwa yale yale yanawasumbua yanakusumbua na wewe. Hailipi sana kama wanapiga foleni SACCOS kwenda kukopa na wewe unapiga foleni SACCOS kwenda kukopa, sio ushuhuda mzuri. Hailipi sana rafiki. Si ndio maana neno linasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, mnatakiwa muishi tofauti. Kwa sababu kumbuka, Mungu alichokusudia, amekusudia sisi tufanye nini? Tusikope bali tukopeshe. Amekusudia tuwe kichwa tusiwe mkia, tuwe juu tusiwe chini. Sisi tunatakiwa kuwa nambari moja siku zote. Lakini kwa nini pamoja na mapenzi mema namna hiyo ya Mungu juu ya maisha ya watu waliookoka, watu waliookoka bado wana struggle, bado wanapata shida, bado wanapata changamoto? Jibu liko kwenye kufikiri. Sasa unatakiwa ufikiri nini? Twende Yohana 1:17. Yohana 1:17. Anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Anasema torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Sasa swali nataka nikuulize ni hili. Kati ya hao wawili, Musa na Yesu Kristo, wewe ni mwanafunzi wa nani? Kati ya Musa na Yesu Kristo, wewe unayenisikiliza, wewe ni mwanafunzi wa nani? Maana kufuatana na neno hapa, anasema Musa alileta torati na Yesu Kristo alileta neema na kweli. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, maana yake ni kwamba unajifunza torati, unatafakari torati usiku na mchana, unazungumza torati na unaishi kwa kufuata torati. Na kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unazungumza neema na kweli, ama unazungumza neema na kweli ya Kristo, unatafakari neema katika kweli na unafanya maamuzi sawasawa na neema katika kweli. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi wa nani? Sasa najua huko nyuma nilishafundisha habari ya wanafunzi kwamba wewe ni mwanafunzi wa nani, wa Musa au mwanafunzi wa Kristo? Sasa wengi mnaniambia mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Vyema. Sasa nataka tufanye zoezi hapa, tupime. Alafu tutaangalia mwisho wa siku wewe ni mwanafunzi wa nani. Tuko sawa? Okay. Nataka tuanze na kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Torati ni nini? Torati ni nini? Tunafahamu torati kwa lugha nyingine inaitwa sheria. Tuko sawa sawa? Torati kwa lugha nyingine inaitwa sheria, au kwa lugha nyingine inaitwa amri 10. Tunafahamu amri zilianza 10, alafu zikaongezeka zikafika 613. Na ndo maana hata unakumbuka sehemu moja anasema Bwana Yesu alipokuwa anatembea akaja mwanamke mwenye tatizo la kutokwa na damu, akasema nikishika upindo wa vazi lake. Ile sehemu aliyoshika ni kitu kwa Kiebrania wanaita talit. Talit ni vazi ambalo kwa kama ushungi hivi unajifunika, lakini una vifundo pembeni vimefungwa, ambao ukihesabu vile vifundo vyote kwenye kile kitambaa unakuta kuna vifundo 613. Kila kifundo kimoja ilikuwa ni amri moja. Kwa amri zilianza 10 zikaongezeka zikafika 613. Sasa ngoja tuangalie torati. Kumbuka, zingatia, torati ndio inaitwa sheria, ndio inaitwa amri 10. Sasa twende moja kwa moja tuangalie kwenye Warumi 3. Warumi 3, nitaanza mstari wa 19 hadi wa 20. Mstari wa 19 hadi wa 20. Warumi 3:19 hadi 20. Anasema basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa hiyo anasema torati, ukiwa chini ya torati inasababisha wewe uingie kwenye hukumu ya Mungu. Mstari wa 20. Anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sasa angalia, ameanza anazungumza torati, alafu ameswitch anazungumza sheria. Kwa hiyo torati na sheria ni kitu hicho hicho. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo anasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo kinachonisaidia mimi niweze kujua kwamba hili jambo ni dhambi ama sio dhambi ni sheria. Tuko sawa sawa rafiki? Hiyo ni nataka kuonyesha kazi ya sheria ni nini. Hiyo ni moja. Alafu tena mlango wa 4. Mlango wa 4 mstari wa 15. Mlango wa 4 mstari wa 15. Anasema hivi. Anasema mlango wa 4 mstari wa 15 anasema kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Kwa sio tu kwamba sheria inanisaidia kujua kutambua dhambi, lakini pia anasema sheria ndio inayosababisha makosa. Angalia mstari wa 15. Kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo sheria ndio inasababisha makosa yatokee, na makosa yakitokea hasira ya Mungu inawaka. Tunaenda sawa rafiki? Kwa mfano, kwa wale walio okay. Kuna wakati huko nyuma, turudi hapa. Kuna wakati huko nyuma hapa kwetu Tanzania tulikuwa kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye simu tunatukanana tu ovyo. Nakumbuka mimi kama mwaka 2012 nilikuwa nafundisha kwenye redio, nikimaliza kufundisha matusi yanakuja ya nguoni. Mtu anakutukana alafu anajiita ni Mkristo. Huwezi amini kama ni Mkristo. Yaani anakutukana hujawahi kuona. Anakuambia wewe ni wa shetani, wewe ni wa kuzibu, wewe ni ibilisi, wewe ni nabii wa uongo. Anakutukana, analaani na familia yako, na anasema yeye ni Mkristo, amezaliwa mara ya pili. Si? Lakini baadaye nadhani mwaka sikumbuki either 2016 ama 2010 ngapi, sikumbuki kama 15, ikaletwa sheria ya mtandao ya kubana watu ili maudhui ya kwenye mitandao yasiyo ya kutukanana, ya kuvunjiana heshima. Sasa baada ya ile sheria kupita, ukienda kwenye mtandao leo ukamtukana mwingine, umevunja sheria.
Unapelekwa mahakamani. Kwa hiyo maana yake nini? Sheria ya mtandao ilipokuja ikasababisha sasa utakapotumia lugha chafu kwenye mtandao, maana yake ni kwamba umefanya kosa. Na kwa kuwa umefanya kosa, adhabu inakuja juu yako, sheria inachukua mkondo wake. You see? Ndicho anachosema hapa, angalia mstari wa 15. Anasema kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo ina maana ninapokaa chini ya sheria, uwezekano ni mkubwa sana nitakosea, na nikikosea nastahili adhabu. Kwa hiyo moja, sheria inatusaidia kutambua dhambi. Mbili, sheria ndio inayosababisha makosa, na hayo makosa yakitokea, hasira ya Mungu inawaka kwa sababu ya sheria. Kwa hiyo ungeweza kusema kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria, na hasira ya Mungu juu ya dhambi inawashwa na sheria. Sasa tuende mlango wa 5. Tuende mlango wa 5. Mlango wa 5, tusome mstari wa 13. Haleluya. Mlango wa 5 mstari wa 13. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Anasema hivi, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kwa hiyo anasema kinachosababisha dhambi ihesabiwe dhidi ya mtu ni sheria. Kwa hiyo tuweke summary. Torati ya Musa au sheria au amri 10 ilikuja ili nini? Ili kunisababisha mimi kutambua dhambi. Mbili, nikikosea hiyo dhambi ihesabiwe juu yangu ama dhidi yangu, na baada ya hapo hasira ya Mungu ikae juu yangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninapokuwa mwanafunzi wa Musa, maana yake ni kwamba nimeamua nitafakari sheria usiku na mchana, nitaendesha maisha yangu kufuata torati ya Musa. Na kwa maana hiyo popote nitakapovunja sheria ya Mungu, maana yake ni kwamba sheria itanionyesha kwamba hapa umefanya dhambi, na hiyo dhambi itahesabiwa dhidi yangu, na ikihesabiwa dhidi yangu maana yake ni kwamba hasira ya Mungu inawaka juu yangu. Kwa hiyo kibano kinakuja. Hiyo ndio kazi ya sheria. Okay. Sasa niache hapo. Kwa hiyo sheria inatusaidia kutambua dhambi, na sheria ndio inasababisha makosa yaonekane, na sheria ndio inasababisha hasira ya Mungu, dhambi zihesabiwe dhidi yetu na hasira ya Mungu iwake juu yetu. Sasa neema ni nini ambayo imeletwa na Yesu Kristo? Neema ni nini? Tunafahamu tukienda kwenye Waefeso, tafsiri nyepesi ya neema ni kibali cha upendeleo usiostahili. Lakini tukienda kwenye Waefeso mlango wa 2 mstari wa 4, ningeweza kuambia hivi, neema ni msamaha wa dhambi kupitia rehema ya Mungu. Neema ni msamaha wa dhambi kupitia rehema ya Mungu. Kwa maneno mengine, neema ni kupewa kitu ambacho haustahili. Kwamba kwa sababu ya dhambi zangu na makosa yangu nilikuwa nastahili adhabu ya moto, nastahili kwenda jehanamu. Lakini kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo alikuja akaenda akafa msalabani kwa niaba yangu, kwa ajili yangu, akalipia makosa yangu, sasa hivi siendi jehanamu tena na kwenda katika uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu nimetia imani yangu kwa Yesu Kristo, kwa sababu nimekubaliana na hicho ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sijui kama tunakwenda vizuri rafiki. Ndio anasema neema ni msamaha wa dhambi kupitia rehema ya Mungu. Sasa tena ule mstari wa 8 moja kwa moja anasema hivi, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ndio maana sasa wokovu wetu ni nini? Ni mchanganyiko wa neema na imani. Neema ni nini? Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu kupitia msalaba wa Yesu Kristo pasipo kunishirikisha. Hiyo ndio maana ya neema. Nitarudia tena. Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu kupitia msalaba wa Yesu Kristo pasipo kunishirikisha. Na imani ni nini basi? Imani ni mwitikio wa imani yangu, ni mwitikio wangu kwa yale yote ambayo Mungu ameyafanya kupitia neema yake. Kwa maneno mengine, imani ni kukubaliana na kupokea yale yote ambayo Mungu ama yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kupitia neema yake. Kwa hiyo siku zote imani unaielekeza kwenye neema ya Mungu. Si neema ya Mungu peke yake bila imani haiwezi kuleta matunda. Si neema ya wokovu imetolewa kwa watu wote, Tito 2:11. Lakini neema ya wokovu inatoka kwa watu wote, maana yake ni kwamba haiwezi kukufaidia wewe mpaka umetumia imani kupokea. Kwa hiyo imani siku zote unaielekeza kwenye neema ya Mungu. Ndio maana anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Angalia pale, anasema mmeokolewa kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Okay. Naomba nisome mstari wa 8 na wa 9 kwenye Biblia ya tafsiri inaitwa Biblia Habari Njema.
Sasa sikia anavyosema Biblia Habari Njema, anasema hivi: maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo anasema uokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Umeupata kwa sababu ya neema yake na imani. Neema na imani vilivyokutana ukapata wokovu. Kwa hiyo anasema ni zawadi. Neema ni zawadi, imani ni zawadi, wokovu ni zawadi. Sio kwa sababu ya juhudi zako, sio kwa sababu ya kitu chochote ulichokifanya, lakini kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Anasema haitokani na juhudi zako wewe mwenyewe. Sasa swali linakuja, okay. Kwa hiyo neema ni kibali cha upendeleo usiostahili. Neema ni ile hali ya mimi kupata kila kitu kama zawadi kutoka kwa Mungu. Ndio lugha nyingine unaweza kusema kuhusu neema. Na torati, sheria, amri 10, maana yake ni kwamba zimewekwa pale ili nizitimize zote. Sasa kumbuka sheria ziko 613. Amri zilianza 10, alafu Mungu akaongeza zikaenda 613. Sasa swali langu ni hili: kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, utakuwa unajifunza nini? Utakuwa unajifunza torati. Na utakuwa unaishi kwa kutegemea nini? Utakuwa unaishi kwa kutegemea torati. Kuishi kwa kutegemea torati ndio inaitwa matendo ya sheria. Kuishi kwa matendo ya sheria. Hebu sema matendo ya sheria. Sema tena matendo ya sheria. Okay. Kwa hiyo ninapoamua kuishi maisha yangu, kuendesha maisha yangu kwa kufanya maamuzi kwa kutegemea sheria au torati ya Musa, inaitwa naishi kwa matendo ya sheria, ama kwa lugha nyingine naishi kwa juhudi binafsi. Okay. Mwanafunzi wa Yesu Kristo maana yake ni kwamba yeye atakuwa anajifunza neema na kweli. Na kwa maana hiyo ninapoamua kuishi maisha yangu kwa imani kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema yake, ndio inaitwa maisha ya kuishi katika roho. Kwa hiyo torati nafanya ili nipate, neema naamini ili nipokee. Nitarudia tena. Torati nafanya ili nipate, ama natenda ili nipate, neema naamini ili nipokee. Kwa moja inabidi ufanye ili upate, utende ili upate, nyingine unaamini ili upokee. Si moja unapokea, nyingine unavuja jasho unatenda. Tuko sawa rafiki? Sasa nikuulize swali, wewe ni mwanafunzi wa nani? Najua haraka haraka unanijibu mwanafunzi wa Yesu Kristo, na ni njema kabisa. Sasa tena tupige hatua kidogo. Nikuulize swali dogo tu. Kabla haujalala usiku, huwa unaomba msamaha wa dhambi zako ama unalala tu? Na mnapokutana kwenye ibada zenu, huwa mnaanza kwa kuomba msamaha wa dhambi, utakaso, ama hamfanyi? Sasa kama nakuona vile unavyojibu, nasema mtumishi, utawezaje kulala bila kuomba msamaha wa dhambi zako, bila kutubu wewe? Wewe mtumishi, wewe. Mimi natubu kabla ya kulala, naomba msamaha wa dhambi zangu kabla ya kulala. Na hata nikiamka asubuhi inabidi nitubu kwa sababu ya ndoto zangu za usiku. Na tukienda kwenye maombi tunaanza kuomba msamaha wa dhambi, na hata kwenye ibada zetu ndivyo tunavyoanza. Umesema vyema kabisa rafiki. Sasa naomba nikuulize swali moja. Kilichokufanya wewe uombe msamaha wa dhambi zako usiku ni nini? Najua unaniambia, mimi ni mwenye dhambi bwana, hakuna mtu aliye mkamilifu. Kilichokusaidia kujua kwamba wewe ni mwenye dhambi ama wewe umefanya dhambi ni nini? Si namna pekee unaweza kujua, Biblia inatuambia ni kupitia sheria, kupitia torati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulitumia sheria ama ulitumia torati ama ulitumia amri 10 ili anasema kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Na ili wewe kujiona kuwa wewe ni mwenye hatia, wewe ni mwenye dhambi, anasema dhambi pasipo sheria dhambi haihesabiwi. Kwa hiyo sheria, torati, amri 10 imekusaidia wewe kutambua dhambi na ikasababisha hiyo dhambi ikahesabiwa dhidi yako. Na kwa maana hiyo basi ukaingia kwenye kuomba msamaha wa dhambi zako. Na kwa sababu hiyo unathibitisha mwenyewe kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Musa, sio mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na kwa kuwa wewe ni mwanafunzi wa Musa, sio mwanafunzi wa Yesu Kristo, usitegemee basi kupata matokeo ya Yesu Kristo. Utapata matokeo ya Musa siku zote.
Kwa sababu ndicho ambacho umeamua kuishi kwa kutegemea hicho. Biblia inasema wazi kabisa, waliokosa pasipo sheria watahukumiwa pasipo sheria, na waliokosa katika sheria watahukumiwa katika sheria. Kwa hiyo wewe umechagua kuishi chini ya sheria. Kwa maneno mengine umeikataa neema ya Mungu. You see? Kwa sababu una mambo mawili hapa. Either una torati ya Musa ama una neema na kweli iliyoletwa na Yesu Kristo. Na ninachotaka nikuonyeshe hapa, nataka tuzungumze habari ya ustawi. Ndio maana naenda nayo taratibu kabisa. You see? Kumbuka neema ni nini? Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako kupitia msalaba wa Yesu Kristo pasipo kushirikisha. Kwa mfano, swala la dhambi zako alishughulika nalo pale msalabani miaka 2000 iliyopita. Yesu alikufa msalabani akaondoa dhambi zako kabla wewe haujazaliwa na kabla haujafanya dhambi yoyote. Ili hicho alichokifanya miaka 2000 iliyopita kiwe halisi katika maisha yako, unahitaji utumie imani, ukipokee kwa imani, uamini kwamba Yesu Kristo alipokufa aliondoa dhambi yangu pale msalabani, na kwa maana hiyo sasa hivi mimi naishi kwa ajili ya Mungu. Okay, ngoja nikupe mstari mmoja. Tuende kwenye Petro, tukasome kwenye Petro wa kwanza. Na muda unatuishia naona. Petro wa kwanza, alafu mlango Petro wa kwanza mlango wa pili na mstari wa 24. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 24 anasema hivi, yeye mwenyewe, yani Yesu, alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kwa hiyo anasema Yesu alichukua dhambi zetu juu ya mti. Ili nini? Ili sisi tuwe tumeifia dhambi na wakati huo huo tuwe hai kwa sababu ya haki. Okay. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa lugha nyepesi ni hivi, kuna njia mbili za kupata haki mbele za Mungu. Kuna njia ya kwanza, nipate haki kwa imani ama nipate haki kwa matendo yangu. Napotafuta kupata haki kwa matendo yangu ndio inaitwa matendo ya sheria, na maana yake namna pekee naweza kupata haki kwa matendo yangu ni kwa mimi kutegemea torati ya Musa, sheria ama amri 10. Na njia ya pili ya kupata haki mbele za Mungu ni kwa imani, kuamini kile ambacho Mungu amekifanya kwa neema yake kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo haki ni nini? Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka niwe. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka niwe. Kwa maneno mengine, haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Ninapokuwa ni mwenye haki mbele za Mungu, ina maana chochote ninachokitaka kutoka kwa Mungu nakipata. Maana yake yale mema yote ambayo Mungu ameniandalia nayapata napokuwa mwenye haki. Kwa hiyo hii haki naweza nikaipata kupitia torati ya Musa, ama hii haki naweza nikaipata kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako rafiki. Na hii haki ndio inaniruhusu mimi kufaidi mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu. Mungu anataka mimi nifanikiwe na nistawi sana. Kwa hiyo haki ndio itakayoruhusu hayo mapenzi ya Mungu yatimie juu ya maisha yangu. Sasa hii haki naweza nikaipata kwa kufuata torati, sheria, amri 10 za Musa, ama nikafuata neema na kweli iliyoletwa na Yesu Kristo. Ninapoishi kwa kufuata torati, sheria ya Musa, naitwa naishi kwa matendo ya sheria. Ninapoishi kwa kufuata neema na kweli iliyoletwa na Yesu Kristo, maana yake naishi kwa imani. Tuko sawa sawa? Na kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo nikichagua kuishi kwa kufuata torati ya Musa, maana yake nimekataa kuishi kwa imani. Na kama nimekataa kuishi kwa imani, maana yake siwezi kumpendeza Mungu. Na kama siwezi kumpendeza Mungu, maana yake ni kwamba mafanikio na ustawi nitausikia kwenye taarifa habari. Sitakaa niishi kwenye uhalisia wake. Na muda umetuishia rafiki.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu. Ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali linasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, utapata haki. Na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana, utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri, ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka.
Ili kuagiza nakala yako tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Baada ya hayo mapumziko mafupi unasema basi mimi nataka kuwa mwanafunzi wa Kristo, nataka nipate haki inayotokana na imani na sio haki inayotokana na juhudi binafsi. Fanya maombi yafuatayo. Ni muhimu sana ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Omba kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili dhambi zangu ziondolewe. Kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Na kile kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya hayo maombi mafupi kabisa, nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi pamoja na wewe, tumshukuru Mungu kwa ajili yako na tuendelee kufanya maombi kwa ajili yako. Na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kumilikisha urithi wako wa utakatifu katika nuru. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.